Television, the City Station.
Mwaka 2017-18 kituo hichi kilipokea fedha shilingi milioni 500 kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya lengo la upanuzi wa kituo cha afya. Lengo kuu ni kuboresha huduma za afya za mama na mtoto, yani CEmONC service. Ilipofika mwezi wa tatu, yani Machi 2018, ujenzi huo ulianza kwa kupitia force account na kwa usimamizi wa kamati ya ujenzi pamoja na kamati ya manunuzi ya vifaa pamoja na kamati ya usimamizi wa vifaa.
Kwa hiyo tukaamua kama halmashauri kununua vifaa kwa ajili ya hii jengo la kina mama pamoja na wodi ya na wodi ya hii ni ya watoto, ya wazazi, Ya wanawake.
Wodi ya wanawake. Okay.
Na ili tuanze kutoa huduma. Kwa hiyo tunachokwenda pamoja na ujenzi ambao wa fedha ambazo zimeletwa na serikali, bado vile vile tutaangalia ndani vifaa ambavyo vimenunuliwa na halmashauri na ambavyo vimewezesha huduma kuanza kutolewa.
Wa mambo ya afya na maeneo mengine, wewe sasa unatuwakilisha hapa, hakikisha unajenga utaratibu wa kujenga ile heshima yetu, na sisi kweli tukubalike kwamba tumefanya kazi nzuri. Ukitoa huduma mbaya, sisi ndo tutaonekana kwamba hatujafanya. Maadui zetu ambao ni wapinzani wetu, hata ungefanya nini hawawezi wakaona, lakini ninyi ndio mnatusaidia kuwadhihirishia kwamba tunafanya kazi nzuri. Haya hayakuwepo, tumeyaleta na tutaboresha zaidi. Repair za mwisho zilifanyika 1935 kwenye kajengo hapa, ndio kamejengwa, lakini ukiangalia leo tumefanya hizo repair. Nenda shule, kuna shule tumetembelea. Huduma sasa hiyo ndio isituangamize. Chapeni kazi, toeni huduma nzuri, mtakuwa mmetujenga vizuri sana. Tunataka kuirudisha Tanga heshima ya Chama cha Mapinduzi ionekane. Mkurugenzi, unafanya kazi nzuri, watendaji wote, mwenyekiti, mnafanya kazi nzuri. Wallahi, mkiendelea hivi mimi nitakuja kifua mbele kutoa sifa na kuhakikisha kwamba kwa utaratibu tunashinda. Lakini miradi hii ya vijana, kina mama na walemavu inahitaji kitu kinachoitwa creativity. Si tuhamishe ile creativity tulionao tuwapelekee wao. Unaiona chachu yake ni hii. Kwa sababu mara mwisho tulipokuja kwenye hili jengo ni bovu. Bovu kweli kweli. Lakini leo creativity imetufundisha wafikirie hatima yao. Hilo ndio jibu sahihi ya kujibu kiu ya vijana. Lakini kubwa zaidi pia ni kwamba miradi hii, kwa mfano hawa kina mama vikundi 80, wakina mama vikundi 80, wale ukishawawezesha na wakaweza kuendesha, na tunatofautiana kama ulivyosema mkurugenzi, culture ya kina mama ni tofauti sana na culture ya vijana, na hasa vijana wa kiume. Sasa kwa kina mama wanaweza ukatoa kwa watu 80 wakaenda vizuri, lakini kwa vijana usipowajengea mkakati kama uliosema ni vurugu tu. Kwa hiyo wakamate wale unawapa mradi, unawaambia sisi tunawapa milioni 200, nataka tunaletea mashine kama ile ya kupiga matofali, nataka tuone matofali yanauzwa, hata kuwasimamia ni rahisi. Kwa hiyo mnalolifanya hili ni jambo la kutia moyo sana. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumefuatana na kwa niaba ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri kuu ya mkoa wetu, mimi niwashukuru sana Tanga. Hapa hongera sana kwa kazi hiyo. Kwa mimi niseme tu kwamba tunacho